Naitwa Yusuf Bakari Nyahori, ni mwenyekiti wa wenye vibanda vya soko la Sinza. Sisi tunalipa ushuru wa aina mbili. Kwanza tunalipa ushuru wa shilingi 6,000 kila mwezi kama ushuru wa soko. Alafu tunalipa shilingi 15,000 kila mwezi kama ada ya eneo tulilopewa kujenga vibanda. Kwa hiyo ardhi ni ya halmashauri, vibanda ni vyetu sisi. Na hii shilingi 15,000 tulikubaliana tu amicably kwa njia ya amani kwamba tuongezee kipato halmashauri. Baada ya kuwa tumelipa zaidi ya mwaka mmoja, naona kama hawajaridhika. Sasa wamekuja na kodi ya 150,000 kutoka shilingi 15,000 mpaka 150,000. Na hizi kodi hazikuwa kwenye bylaw wala hazikuwa popote. Ile ilikuwa ni makubaliano yetu sisi kwa ajili ya kuinua mapato ya halmashauri. Sasa baada ya kuwa kuna mzozo ambao pia ulisababishwa na halmashauri, tukawa tumeandika barua ya kutaka tupate deed of settlement kama ambavyo wenzetu hapa Shekilango walipata. Wao wakatujibu hakuna haja ya deed of settlement kwa sababu tayari wanatutambua kama sisi ndo wamiliki wa pale. Kwa hiyo tukawaandikia barua ya kutaka kwamba basi tunaomba hiyo mikataba kwa sababu mpaka sasa hiyo mikataba hatuna na mnataka tulipe. Lakini pia hiyo ada ya shilingi 150,000 kutoka 15,000 mara 10 zaidi ni kubwa sana. Ni vizuri tukakaa tukakubaliana kati ya wenye ardhi na wenye vibanda. Badala ya kutujibu, tumeletewa barua ya kututaka tuondoe vibanda vyetu mara moja. Lakini hii inakuwa tena ni dhana tofauti. Ingelikuwa ni mtu wa nje anakubalika kwamba hii ndio PPP yenyewe. Wanasema ni public private partnership. Sasa na sisi ni wawekezaji wadogo wa ndani. Na hata tulikuwa tayari, tulikuwa tumeshazungumza kwamba kwa nini tusifanye mchango hata wa shilingi kadhaa kadhaa, kila mtu karibu watu 200, tukichanga kwa muda wa mwaka mmoja kama kila mtu milioni mbili mbili au milioni tatu tatu, tutakuwa na zaidi ya milioni 300 400, tutajenga hata soko la kisasa. Na ndio ilikuwa azma sisi watu wa Sinza. Sasa kwa sababu ni watu wa ndani tunaonewa, hatutaki kuwa public, wanasema private public partnership. Sasa sijui wanataka wawe na watu gani. Kwa hali hiyo inatuumiza. Isitoshe haya masoko yanatofautiana, hata hizo sheria na regulation walizozitunga za wilaya nzima hazikubaliani, kwa sababu soko hili ni tofauti na soko lile, na masoko mengine ni madogo kama vile soko la Sinza, huwezi kumtoza mtu shilingi 150,000 akamudu kulipa. Kwa hiyo ni kama vile wanachotaka ni wewe uondoke ili wao waone watafanya njia nyingine. Kwa hiyo tunamuomba Rais, hasa tunaanza tuna mkuu wa wilaya na Mheshimiwa Makonda pale, waliangalie hili kwamba hasa kipindi kama hiki wenye nyumba wenyewe, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa anataka wapunguziwe, sisi tunataka tuongezewe mara 10. Kwa kweli tunaiomba serikali iliangalie hili kwa macho mawili.
Kwa jina naitwa David Endu Mrisho, mwenyekiti wa soko la Shekilango na vile vile ni makamu mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza kabisa niseme tumepokea barua siku ya jana kutoka ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya Ubungo ikituamrisha kwamba tuvunje mabanda yetu ndani ya siku 14. Lakini sosi ni nini? Sosi ni swala la ulipaji wa kodi ambayo manispaa ya Ubungo imeelekeza kwamba kila mfanyabiashara ailipe halmashauri kutokana na fremu kiasi cha shilingi 150,000 kwa mwezi kwa fremu zilizoko barabarani na shilingi 50,000 kwa fremu zilizoko ndani kwa huku. Lakini pamoja na hilo tatizo, siku za nyuma tulikuwa na kesi na halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Mahakama ikaelekeza tukae tuweze kujadiliana katika swala hili, katika maamuzi ya kila jambo ambalo lifanyike. Lakini badala yake tulipokea barua za kuhitaji tuingie mkataba na manispaa pasipo kukaa na halmashauri. Zile barua sisi tulifuatilia ili tupate mikataba. Tuliondoka siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 4 wa 3. Kufika pale kwa mkurugenzi tukakutana na ofisi ya mwanasheria. Tukamwambia tumekuja ili tuangalie mikataba ina maudhui gani ili tuweze kuilipa hiyo fedha, kwa sababu hatuwezi kulipa fedha bila mikataba kuisoma kama ina urafiki na sisi au la. Tulipofika pale ofisi ya mwanasheria ikatuambia mikataba ijawa tayari, rudini siku ya Jumatatu. Kwa hiyo siku ya Jumatatu hatukuweza kufika, tukafika siku ya Jumanne kama tulivyokubaliana nao. Kufika pale bahati mbaya umeme ukawa umekatika. Wakatuambia tutawapigia simu, acha namba yako ya simu mwenyekiti. Kweli niliacha namba ya simu, lakini matokeo yake hatukupata majibu ya aina yoyote. Badala yake tunaletewa barua inayotuelekeza ndani ya siku 14 tuvunje mabanda yetu. Sasa tunajiuliza, Nani mkorofi? Ni halmashauri na mkurugenzi wao au sisi wafanyabiashara ambao tunafuatilia mikataba tuone kinachozungumzwa ni kipi ili tuweze kuanza kulipa? Lakini nashindwa kuelewa. Wamekaa kikao wao na kutuagiza tuvunje mabanda yetu. Je, hii ni haki? Kwa hiyo sisi tunalia kama wamiliki wa majengo ambao tumejenga wenyewe kwenye eneo la soko. Hichi kilio akisikiza na Mheshimiwa Rais angalie. Rais wetu Magufuli anajiita rais wa wanyonge, lakini watu wengine wanataka kumharibia mamlaka yake. Anatetea wanyonge, ametoa vitambulisho vya 20,000 watu wafanye biashara. Lakini sisi kama soko tunalipa kwa mwaka shilingi 72,000, ambao kila mwezi tunalipa shilingi 6,000 kwa kila kibanda. Huduma tunayopewa hapa hakuna. Usafi ni juu yetu, umeme ni juu yetu, maji ni juu yetu, ulinzi ni juu yetu. Haki iko wapi? Tunataka tujue hilo, haki yetu iko wapi? Tunamwomba rais aingilie hili, tunamwomba mkuu wa mkoa Makonda aingilie hili, kwa sababu ni haki yetu, na sisi tunafanya biashara, tunafanya biashara, tunalipa leseni na kila kitu.
Joji ni katibu wa wenye vibanda soko la Sinza A sokoni. Hakika halmashauri ya manispaa ya Ubungo imekuwa na changamoto kubwa sana. Tumeweza kufuatilia, lakini leo hii katika barua waliotuletea wanadai tumekiuka kusaini mikataba, wakati mikataba yenyewe tumewafuatilia pale ofisini zaidi ya mara mbili mara tatu, tukiwaomba tuione hiyo mikataba. Wakatuahidi watatupatia mikataba, lakini mikataba hawajatuonyesha. Tumepeleka barua ya kuomba mikataba pamoja na pandisho kubwa la tozo ya ada ya ardhi kutoka shilingi 15,000 kwa vibanda vya nyuma mpaka shilingi 50,000 kwa vibanda vya nyuma, na kwa mabanda ya mbele kutoka shilingi hiyo 15,000 mpaka shilingi 150,000. Nadhani ukiangalia mwenyewe hapo ni zaidi ya 100%, nadhani na 100 imezidi. Huwezi ukapandisha kodi kwa mara 10 zaidi. Na katika mchakato tulikubaliana kila shughuli itakayokuwa inahusu vibanda tutashirikiana sisi kati yetu sisi na wao, na maandishi yapo. Hivyo basi wanapokuja kutupandishia hizi kodi pasipo kututaarifu, tunaomba mikataba hawatuonyeshi. Mwisho wa siku wanatuambia mmekiuka, vunjeni vibanda ndani ya siku 14. Na katika kuvunja vibanda ndani ya siku 14, barua yao wametuletea siku ya jana tarehe 7 mwezi wa 5. Lakini ukija kwa barua yao imeandikwa tangia tarehe 23 mwezi uliopita, na wanasema tuvunje ndani ya siku 14. Na vibanda wametuletea barua wanayo tunakili na kuwatambua kwamba nyinyi ni wamiliki, ndio maana tumewapa mikataba. Lakini mikataba ambayo tunaililia kila siku watuonyeshe, hawaionyeshi. Tumeenda ofisi ya mkurugenzi, nimeenda kuongea na mkurugenzi, mkurugenzi akanirudisha kwa wanasheria. Kwa wanasheria nimeomba niongee nao, wakanijibu watanijibu kwa maandishi. Maandishi yanakuja, tutoe vibanda ndani ya siku 14. Kwa kweli hili swala tunakuomba Mheshimiwa Rais, kama unatusikia, mkuu wa mkoa Paul Makonda, tunaomba uliingilie kati hili swala.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.